Hawa makafiri hawana dini, wameletewa mtume wamemkataa. Mtume kapewa kitabu cha muongozo kutoka kwa Allah, wamekikataa. Lakini je, nyie wenye dini mlioletewa mtume, ndugu yenu anaongea lugha yenu na kitabu kimekuja kwa lugha yenu, nyinyi na nyie mtakaa nafasi gani? Maana hata ukawa mwema lazima mtihani wa Allah upate. Na mtihani una moja katika matokeo mawili, utafaulu au utafeli huo mtihani. Kwa hiyo mtihani huu ulifika kwenu, na kwa sababu nyinyi ndio wenye dini, nyinyi mmeletewa mtume, nyinyi mna kitabu, basi pia kwa kupitia mtihani huu Allah anataka kufahamu nani mwema na nani mbaya. Atawatambulisha kupitia mtihani huu miongoni mwenu nani mwema na nani muovu. Unapewa mtihani, halafu mtihani ikawa ndo sababu ya wewe kufeli, ukaingia kwenye adhabu ya Allah, ukaishi duniani Allah akakukasirikia na ukafa, unakufa vibaya, si mtu mwema. Na unakuja mtihani, ikawa mtihani ukakabiliana nao vizuri, ikawa ndo sababu ya kupata ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na msamaha wake. Ukaishi duniani hali ya kuwa Allah karidhika na wewe, na ukafa umefaulu, unakwenda katika ridhaa ya Allah na kupata msamaha wake na pepo yake. Kwa hiyo huu ulikuwa kwenu nyinyi wenye dini ni mtihani, wapambanuke miongoni mwenu wema na waovu.